Tumepata malalamiko mingi za wamama. Leo yenye iko na acha wamama mingi wanasufrire mu mabunyumba, banateseka. Si paske tunakuya zikuta nyie wadada wenye mko nje njo muko nenda patia wale wapapa wa mamorali juu waende tisa babibi yao. Badadangu, acha niwaambie kitu moja. Kama mimi nabaletia hii thème paske malalamiko mingi zilikuwa kuradio, sema kaka Enock tuambilie musika pole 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 sana, paske tumepata malalamiko za bamama mingi. Pourquoi lakini babwana yetu tena batupatiake valeur juu ya nini? Problème ni nini kwanza? Les amis, acha nikwambie kitu moya, kuko problème ya kupendana na papa wa batu na kuko hatari badadangu. Kitu yenye mimi naweza kuambia, mimi nakusupplier leo kama ungali moile tamaa leo, kama ungali napendana na bapapa ya batu, nikwambie kiukweli, sikia hizi kwa makini zitakusaidia. Na hatukuchoka tukaongeza tena ya kusema inambatana na ile vile hatari zako we papa kupendana na mwanamke asiye wa ndoa yako, kuko hatari. Ndio maana niko naambia nyeba mama, ukanunua hii kitabu unaenda kisomea bwanako kufatana na po kidogo zenye ziko mwa kitabu, anapaswa badilika. Ndio maana unifuate kwa makini. Nilipenda nigusie kwa hii poe, nianze kwanza kubanamuke. Hatari zako we mwanamke kupendana na bwana wa batu. Leo umekuwa na materme za kusema c'est vrai baba njo biko na makuta, nikusema waselibatere bakoke na franga. Unjafika kwa hatua kwa nja prononcer maneno zenye zinaweza kukotia na laana. Tufatane polepole. Kwa wadada, kitu ya kwanza munifuate kwa makini. Bwana wa batu hawezi kupatia shauri Yohana na wewe objectif fulani. Munifuate kwa makini, ndasoma kila kitu yenye kwa mkitabu. Hatari ya kupendana na papa wa watu, hatari yenyewe za kufikia maisha, c'est parce que ule papa mwenyewe uko unapendana naye haizi kupatia nyingine shauri, japokuwa tu ni sex. Make hana na we lengo fulani, lengo yake kuweye ni jua alikupendia mwili yako. Ni kusema deke mtamaliza kukamatana vinaishia pale, hana lengo ingine kuweye. Maelezo ama mazungumuzo yake itaelekea tu sex. Ile iko po ya kwanza, badada munifate mzuri kwa hii term. Ile iko po ya kwanza. Po ya pili, munifate kwa makini. We dada, kupendana na papa wa bunyumba mwenye unayua ni responsable, iko na toto. Kitu ya pili, anakufanya muvivu tena pauvre kwa kununua mapenzi wako na pesa. Donc wakati yenyewe nakuya na franga, ilifu mnaelewa hii pwe mzuri. Wakati yenyewe ule papa atakuya na franga kusema franga tena njoo hizi tukamatane, tulalane. Acha nikuambie kiukweli, zile franga zenye atakupatia ni pauvreté mu maisha yako wewe. Ama zile franga zenye atakutumia ama kukupatia ni chanzo ya kukua faible zaidi kwa mapenzi wakati utafika kama kumbunyumba. Paske ni laana yenyewe peke peke uko unajikokotea mkuto kujua.
Atakuaffaiblir, hautakuwa na wakati ya kubembeleza bwanako mbunyumba siku utapataka bwana, paske nguvu yako itakuwa kaishaishia pale. Na zile franga zenye anapaswa kupatia ni mwanzo ya kukuaffaiblir totalement à votre vie. Utakuwa faible totalement au cerveau partout. Point ya tatu, makosa zako we mwanamke kupendana na papa wa bunyumba, baba mwenye iko marié responsable. Kitu ya kufata atakuletea laana na mikosi mu maisha yako weye mwanamke. Ni laana. Il faut munaelewa kwa kila mtu mwenye shakalunga iko marié kuna mtoto. Uko mwanamke il faut namheshimia paske iko babako. Mwe mwanamke muhypocrite, impoli, unaanza fika kwa hatua unaanza fungulia na babako miguu useme papa kuyaingia. Combien de fois que unajikokotea laana? Juu ya kukosea usifike kwa hatua ya kwanza fanya mapenzi na bapapa ya batu. Nibambie kitu moja. Unaweza fanya buwerewere gisi unataka paske hauya baniwaka ama paske hauya banikaka. Juu ya nini? Kuko wakati yenyewe wanaweza bana mwizi. Ile mfano mena bapaka ku radio kila siku. Kuko wakati yenyewe wanaweza bana mwizi. Ni kawaida yake na yeye ashakuna mkazi kuiba paske hawaya mbanaka. Chunga bamubane kama bashaka mutengea siku tutabanaka huyu mwizi paske ashaka tutesa tutamulunguza. Siku batambanaka tu pa batamutiaka kopine yenye kwa moto. Atapendaka ombe msamaha naomba pardon, hakutakuwaka mwaye tena paske kifo yake deja ameiona. Ataregrete kama zuya nini alikuwaka naiba na iko nasikia ile buchungu. Probleme ya kupendana na mbaba wa batu mwenye shakazala mtoto, ko problème sérieux yenyewe peke hautawezaka kujidefendre siku watakubana. Hatari ya kupendana na baba wa watu. Kila mwanamke mwenye shakazala mtoto, elewa gisi ni babako mzazi wewe mwanamke. Mejuu ya franga unakuwa kisita mbaya, wanakuja kudistraire ale deja. Usharegea zamani wanakulala. Kumbi des fois laana huko unajikokotea. Probleme yenu nyie banamuke, samu nakosaka franga hamwezaki kujipatia na maîtrise. Wewe uko capable kukamatana tena mtoto wa diza useme omwana umenipatia makuta. Wewe uko capable kukamatana tena mzee wa miaka mwanandi omwana umekula makuta batu. Haikubie ni laana les amis. Zile franga zenye anapaswa kupatia zitakukokotea tu laana. Kitu ya kufata. Kitu ya kufata kwako wewe dada. Ule papa anaharibu reputation yako fazi yote. Ehe, sasa bakakubana. Bakakubana reputation yako itaenda passe partout parce que kuna ile tabia ya kukuwa nafanya mapenzi na bapapa ya watu. Ni kusema bakakubana mukitu yoke reputation yako iko naenda mbaya. Na siku batakubanaka wewe peke utaregretiaka parce que batakutangazaka passe partout. Ile iko po ya kufata. Po ya tano, cinquième point, kunyiba dada, surtout niko kunyiba dada. Kunyiba dada, ule papa atakuletea conflit Entre première dame na we ndumba nyangarakata we mjenzi. Wakati yenyewe unafanya mapenzi na papa wa batu, utajiletea conflit na utaleta conflit mfamie entre première dame ule na we ndumba. Uko ndumba. Uko ndumba we. Kama ushaka kamatana na papa wa batu weye wene ba. Kwa maana nje kwambia kweli. Na mtu anabadilikaka wakati anapataka kosei. Paske ba mingi wanafanyaka ile désordre, banabifanyaka mkutokujua paske. Banabifanyaka mkutokujua paske habaya mtu mwenye anamwadibisha na kumwelewesha kosekasi ama hatari yenye zinaweza tokea anafanya mapenzi na watu. Wakati yenye unafanya mapenzi na papa wa batu mwenye anazala mtoto, s'il vous plaît, avant ufanye naye mapenzi, jirasire kwanza ke umejitia mu place ya ule bibi yake wa kwanza. Les amis, bambiki ukweli, hakuna bibi mwenye atapendaka bamkamatie bwana. Nibambie kweli, hakuna bibi mwenye atapendaka uko marié et puis la wanasema waseme bwanako iko na kamatana na kamsika katini ku swate bwanako iko nafanya mapenzi na mbalaka wa kulojuma ya fasi fulani. Nikwambie kiukweli, ni vitu vyenyewe vinalumaka sana. Na probleme yenyewe papa hamuzijuaki. Nyie benye mimi naongea na nyie kwa hiyo nyakati hamuzijuaki, ile ndio probleme. Il faut naelewa ke ni wewe ndio mwenyewe unapaswa letia na bibi yako magonjwa, maaffection pale mbunyumba, si seulement si ulikuwa unafanya bombalaka nje. Mwanaume ni mtu mwenye akakamatana na mwanamke, ule mwanamke kama iko na ugonjwa, kama iko na mikrobe, hata nikwambie kweli, ile mikrobe yenye iko mwa ule mwanamke, ukaenda kamatana na mwingine mwanamke, hata nikwambie kweli, mikrobe ya muule itabakia muya ule tu. Ni kusema uko hapo uko unanifuata, uko bibi, uko premier bureau, uko deuxième, uko troisième, quatrième. Nyeva 1 2 3 4 5 na mbwana naye kwako muko mwili moya. Ni kusema mumoya kasikia sida, nyie wote mtagonjwa. Mumoya kasikia mainfection, nyie bote ni mainfection. Nibambie kweli. Ndio maana nibambie kweli, hakuna bibi mwenye atapendaka bamkamatie bwana. Franchement nibambie kweli. Alors avant ukamatane na papa wa batu, jirasire kwanza kama umejitia mu place ya ule bibi yake. Angelikuwa mie na kwenu, unarezonewa peke peke. Angelikuwa mie, reaction yangu ingekuwa namna gani na mie muroho? Reaction yangu eske kweli kweli ingelikuwa saa yake? Amen. Badada bakupenana na ba papa babatu oye. Hamuna haya, muregee na mshindwe kwa jina la Yesu. Poya kufata surtout kwa mwanamke, hatari yako kwako kukamatana na bwana wa batu, atakuleta mroho ya wempoli kutoheshimu wazazi. Atakutia mroho ama tamaa fulani zenye zitaacha uheshimi na bazazi yako, utakuwa hypocrite partout. Est-ce que tuko nafatana? Kitu ya kufata wit atakupotezea wakati bure.
Hata ufe namuna gani, yeye haezi enda twala mbuzi zake joke kuoa weye mpalaka weye mshenzi weye. Wewe unawaza ule mwenye shakazala watoto bakwabo wanaweza itika bakuoe wewe deuxième bureau? Hapana. Mwenyewe wanajuaka kama walikuwa washaka muoa, hata kama hazalaki, ye ndio wenye wanakusidiwa. Paske mtu kukosa mtoto haikuwake kupenda yake ama haipaswi kuwa kupenda yake. Ni mapenzi ya Mungu. Mtu kukosa mtoto haimaanishi kinisa kuwa ni kupenda ya mtu, hapana. Pengine ni Mungu ndio alipanga. Hata kama hazalaki me ashakaoa, acha nikuambie tu inakuwaka ni mapenzi ya Mungu. Siku Mungu atabariki mtoto anakuya kuwa shaka muoa ule premier bureau ndio watakonsidere wewe utakuwa kumbalaka kwa kushakala naye. Hata kama ulikuwa ushakazala na watakonsiderebo, okay, ni mbalaka yake, hatuchomani tu. Lord, ndaenda kuwa papa. Papa bakufanya bombalaka habari eh? Mimi na kuwa hapa. Hawezi kuwa hapa. Me kama uko hapa, uko donc ujikaze pardon. Ukapashe comportement yenyewe uko nayo na Mungu atakubariki. Kwa bien. Na imekuwa tena zaidi. Alors, uko na bien,